Wa taarifa iliyotolewa iliyochapishwa jana tarehe 18, ikitolewa leo na Tume ya Ushindani, imeainisha juu ya mustakabali wa mchakato huo na hasa kutokana na kile ambacho viongozi wa klabu ya Simba wamekuwa wakikizungumza. Kwanza kabisa tume hiyo kwa mujibu wa taarifa inasema inawafahamisha wadau wa michezo na umma wa Tanzania kuwa imefuatilia taarifa iliyotolewa na msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara kwenye mtandao ya kijamii pamoja na gazeti la Mwanaspoti la Alhamisi tarehe 24 Septemba 2020 lenye kichwa cha habari "Manara nitamshangaa Mo Dewji asipoweka pesa." Lakini taarifa hiyo iliyosema pamoja na mambo mengine kwamba FCC, yani tume ya ushindani, imechelewesha mchakato wa uwekezaji ndani ya timu ya Simba. Aidha, tume hiyo imefuatilia pia taarifa ya Mohamed Dewji alipokuwa akiongea na vyombo vya habari tarehe 15 Novemba 2020 na kusema kwamba mchakato umekwama FCC. Sasa taarifa ya tume yenyewe inasema inatoa ufafanuzi kuwa mnamo tarehe 24 Aprili 2019 tume ilipokea ombi kutoka kwa Simba Sports Club Company Limited la kupatiwa mwongozo wa kisheria chini ya sheria ya ushindani kuhusu namna ya kushughulikia mchakato wa mabadiliko ya klabu ya Simba unayohusisha kampuni ya Simba Sports Club Holding Company Limited, Mo Simba Company Limited, Simba Sports Club Company Limited na klabu ya Simba ikifahamika kifupi kama Wadawa. Kipengele cha pili taarifa hiyo kinasema kufuatia ombi tajwa hapo juu, tume ilifanya vikao viwili baina yake na klabu ya Simba, yani Simba Sports Club Company Limited hadi tarehe 24 Julai 2020, ambapo wadau walionekana kuelewa mwongozo wa kisheria na kuahidi kutekeleza kama walivyoelekezwa na tume. Baada ya ukimya muda mrefu wadau, mnamo tarehe 4 Oktoba 2019 tume ilitoa mwongozo wake kama ilivyoombwa na wadawa kwa maandishi. Wadawa walitegemewa kwa mujibu wa sheria wangelitathmini wenyewe, yani self assessment, na kulifikisha maombi husika kwa tume kwa mujibu wa maelekezo ya kisheria yaliyomo kwenye mwongozo wa tume. Taarifa hii inaendelea kusema hata hivyo, katika kufuatilia kila siku tume ilibaini viashiria kuwa Simba Sports Club, yani klabu ya Simba inaongozwa na Simba Sports Club Company Limited chini ya wenyekiti wa Mohamed Dewji kabla ya wadawa hawajawasilisha maombi yao ya muungano, yani merger application, mbele ya tume. Kitendo hicho, kwa mujibu wa mwenendo wa uchunguzi wa masuala ya ushindani ni kiashiria cha uvunjifu wa kifungu cha 11 ibara ya pili cha sheria ya ushindani. Hivyo mnamo tarehe 23 Januari 2020 tume ilianzisha uchunguzi juu ya jambo hilo kwa mujibu wa sheria ya ushindani. Taarifa hiyo ikaongeza katika kipengele cha nne, wakati uchunguzi unaendelea, mnamo tarehe 23 Julai 2020 tume ilipokea maombi ya muungano wa makampuni kutoka kwa wadawa wakijulisha tume nia yao ya kuichukua klabu ya Simba na kuendesha kama kampuni chini ya kampuni mpya walioanzisha ya Simba Sports Club Company Limited. Kipengele cha tano kinasema tume iliyafanyia uchambuzi wa awali maombi hayo na mnamo tarehe 30 Julai 2020 tume ikawajulisha wadawa kwamba taarifa walizowasilisha mbele ya tume hazikukidhi matakwa ya sheria ya ushindani na hivyo kuwataka wawasilishe taarifa husika ili mchakato wa uchambuzi uendelee. Kipengele cha sita kinasema mnamo tarehe 13 Oktoba 2020 tume ilisitisha kwa muda mchakato wa uchambuzi wa maombi ya muungano wa kampuni na kuwajulisha wadawa. Madhumuni ya kusitisha huko ni kupata taarifa na ufafanuzi zaidi kutoka kwa wadawa na wadau wengine. Kwa mfano, taarifa zilizoombwa na tume kutoka kwa uongozi wa klabu ya Simba ni pamoja na ufafanuzi kuhusu uteuzi wa mtendaji mkuu, Chief Executive Officer, wa klabu ya Simba kabla ya uwekezaji kufanyika. B, kiasi halisi ambacho mwekezaji Mohamed Dewji anatakiwa kuwekeza ili kuondokana na mkanganyiko ulioko kati ya kiasi kilichotajwa kwenye mkataba wa makubaliano, Memorandum of Understanding, na kile kilichotajwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari, yani zile bilioni 20. Hadi tarehe 18 Novemba 2020 uongozi wa klabu ya Simba hujakamilisha uwasilishaji wa taarifa, nyaraka pamoja na ufafanuzi wa masuala hayo na mengine kadha wa kadha. Tume inapenda kuutaarifu umma kuwa ucheleweshaji wa mchakato wa kubadili mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Simba unatokana na mwitikio hafifu wa kampuni ya Simba Sports Club Company Limited wa kuwasilisha taarifa kamilifu na kwa wakati mbele ya tume katika kufanikisha uchunguzi tajwa hapo juu. Mwisho taarifa hiyo ikamalizia, tume haihusiki na ucheleweshaji wa mchakato kama ilivyoelezwa na viongozi wa timu ya Simba hapo juu, bali inatekeleza wajibu wake kwa mujibu wa sheria. Taarifa hiyo imetolewa na mkurugenzi mkuu tume ya ushindani tarehe 18 Novemba 2020, ikiwa Na kurasa mbili za maelezo. Mara baada ya kuipata taarifa hii ambayo inazua maswali mengi sana juu ya mustakabali wa yale yaliyokuwa yakielezwa juu ya uwekezaji kunako klabu ya Simba, Sport Leo ikamtafuta moja kati ya wajumbe wa klabu ya Simba Zakaria Hans Poppe juu ya mustakabali wa swala hili. Anasemaje akiteta na mwana michezo mwenzangu Khalid Msabaha?
Pigia CEO hawezi kumpata yeye, sijui nani mwingine atalisemea, maanake mimi sijui swala lote kuhusu haya maswala ya nani, yeye ndio akishughulikia.
Lakini katika taarifa ya FCC yenyewe imeainisha kwamba inataka kufahamu juu ya mchakato uliotumika kumpata CEO yeye mwenyewe.
Sijaiona, sijaisoma wala siwezi kusema kitu chochote, sihusiki nayo taarifa. Hata ningeisoma sielewi kujibu kitu chochote, kwa sababu anayeshughulika naye mambo ni CEO, ndio anashughulika na mambo ya hiyo nini unayosema tume ya nini haki sawa, iko opportunity sio
Ya ushindani.
Ushindani, yeye ndio anahusika naye, mimi sihusiki naye na sijui kwa stage gani wala kitu chochote. Kwa hiyo I'm not the right person to talk to.
Lakini we ni mjumbe katika bodi ya klabu, na katika taarifa yao wamehoji juu ya mchakato uliotumika mpaka kumwajiri CEO ambaye ni Barbara.
Shughuli yangu ni usajili. Sasa unataka nisemee kitu mimi sielewi? Hicho kilikuwa kiko kwenye secretariat level, sio kwenye bodi. Inayoenda hayo mambo ni secretariat. Ukimuuliza mtu yote wa bodi hajui. Tunasubiri ripoti kutoka kwenye secretariat. Na secretariat ni watu wa kuwahoji wamefikia wapi na nini.
Naam, huyo Zakaria Hans Poppe anasema yeye ni mjumbe wa bodi, lakini sekretariat ndio wanapaswa wajibu swala hilo, ambapo tumekuwa tukiwatafuta simu zao zikiita bila mafanikio, lakini bado tunaendelea kuwatafuta akiwemo CEO mwenyewe Barbara Gonzalez. Wanachama wa klabu ya Simba wao wamepokeaje taarifa hii, ambapo wengi walikuwa wakiamini kwamba swala la uwekezaji lipo katika hatua za mwisho, kumbe mchakato bado mbichi kabisa. Ustadhi Masudi yeye ni mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa, moja kati ya matawi kongwe ya klabu ya Simba.
Kwanza binafsi nimeliona mchana wa leo, na kwanza nilikuwa sikuamini kama ni taarifa ni ya serikali, kwa sababu sasa hivi masuala ya mitandao ya forgery ziko nyingi sana za kugushigushi taarifa, lakini baada ya kufuatilia fuatilia wanasema ni taarifa ya kweli. Kwa hiyo nimepitia pitia vipengele vile 9, mwisho wa siku naona ni taarifa ambayo uongozi wataitolea kauli na yale mapungufu ambayo yatakiwa kukamilika. Nafikiri wao sasa, kwa sababu wanaonekana kama uongozi hawajakamilisha, nafikiri ndani ya muda mfupi watakamilisha na mambo yataendelea kuwa mazuri.
Lakini hamuoni kama wanachama pengine hamkutendewa haki? Maana wanachama wengi wa klabu ya Simba waliaminishwa kwamba swala la uwekezaji tayari limekwisha malizika.
Taarifa hizo zilikuwepo kuwa swala la uwekezaji limeshakwisha, lakini nafikiri lilikuwa imekwisha katika eneo la wanachama kubadilisha mfumo, likawa limebaki katika eneo la serikali kukamilisha mchakato wa kisheria ili mambo yaanze. Na hata Mo Dewji alikuwa anazungumza kuwa masuala kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vimebakia kwa jambo kuwa limekamilika. Sasa nafikiri taarifa hii ambayo tumeiona kupitia upande wa vyombo vya serikali, nafikiri sasa ni sehemu mwafaka wajumbe wa bodi hayo mapungufu madogo madogo kuchangamka, tunakwenda spidi kwa kasi ya ajabu kumaliza ili mambo yasonge mbele.
Maana imekuwa hata mkihoji swala zile fedha za uwekezaji bilioni 20 bado imekuwa mkipata ugumu.
Yote ni kweli, yote ni kweli, yote ni kweli. Hata mwisho wa siku Mo akatoka hadharani akasema bilioni 20 hajaweka na kwake yeye ni ndogo sana, haimsumbui. Lakini ilikuja kujitokeza sasa, nafikiri alikuwa akiyazungumza Mo kuwa kuna mambo ambayo hayajakamilika, ndio hayo sasa ambayo serikali wameainisha kuwa kuna moja mbili tatu haijakamilika, wakamilishe mambo yaendelee. Kwa hiyo mimi ndio maana nasema tu ni muda sasa ambao wajumbe wetu wa bodi wamo humo, wasome walobobea, wazoefu, walikamilisha hili jambo haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo vieneo ambavyo vimeonekana havijakamilika, kwa sababu watu wenye weledi wapo, wakamilishe hilo jambo kwa muda, ili jambo sasa tuondokane nalo, tuendelee mambo mengine, kwa sababu wimbo nao ushatuchosha.
Naam, huyo ni Ustadhi Masudi, mwenyekiti wa tawi la mpira pesa, akiteta juu ya mustakabali wa jambo hilo la suala la uwekezaji ambalo sasa mara baada ya taarifa ya tume ya ushindani hii leo kuweka bayana juu ya mchakato huo kwamba Simba ndo wanaokwamisha na si wao. Sasa wanachama wanasema ni wakati wa uongozi kutoka hadharani na kuzungumzia jambo hili kiuwazi, maana inaonekana kuna mkanganyiko hapo. Tuliweke kando hilo, tutazame ngarambe ya ligi kuu soka Tanzania bara ambayo inarejea tena dimbani hapo kesho mara baada ya kupisha mapumziko ya kuipisha timu ya taifa.